Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukusogezea taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga, gazeti la Mwana Spoti, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo, lipo gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau gazeti hili la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Majira, gazeti la Demokrasia sambamba kabisa na gazeti la Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la pendwa la habari za michezo na burudani. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, sio mwingine ni Zozo, na habari hii inasema Yanga hii semeni nyie, Yanga hii semeni nyie, yaanza ligi kuu kibabe ya chapa goli 5-0, KMC tachi ya Pacome hatari ya Aziz Ki amezaliwa upya. Katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Robertino kufyeka watatu, Robertino kufyeka watatu kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Moses Phiri akiri ana deni, awashukuru mashabiki. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mashujaa wa Mkuna Mbarisi, huku striker na Mungu apiga mahesabu kali. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha top 5 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako Simba akicheza michezo miwili akiwa na alama 6, huku Mashujaa wakicheza michezo miwili akiwa na alama 4, Geita Gold wakicheza michezo miwili wakiwa na alama 4, huku Dar es Salaam Young Africa akicheza mchezo mmoja akiwa na alama 3, na Azam FC akishika nafasi ya 5 akicheza mchezo mmoja akiwa na alama 3. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo Yanga Afrika na shuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Asasi siku ya Jumapili kunako uwanja wa Azam Complex kunako hatua ya mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema EPL kesho Chelsea kuweza kukutana na Luton majira saa 4 kamili za usiku. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga yakamilisha mawindo ya Asas FC. Yanga Sport Club yakamilisha mawindo ya Asas FC. Gamondi atumia KMC kuweza kuwapa mbinu mpya mastrika wake. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Guardiola sina awafanya upasuaji wa mgongo. Guardiola afanyiwa upasuaji wa mgongo, huku Robertino sina kikosi cha kwanza, afunguka rasmi kwamba yeye hana kikosi cha kwanza. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, yupo Mudathir Yahya, yupo Zozo Pacome, na habari hii inasema Yanga ibamiza KMC goli 5-0 Chamazi. Yanga Sport Club ibamiza goli 5-0 katika uwanja wa Chamazi. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Clara Luvanga ya Yanga Sport Club asaini miaka 3 klabu ya Hispania. Clara Luvanga wa Yanga Sport Club asaini miaka 3 ya Hispania. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino aanza nyodo, Simba toa kauli ya kibabe ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 7, ukurasa 9 na kurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika ushindi wa goli 5-0 hapo jana. Haya ni matukio ya habari picha tofauti tofauti hapa zikionyesha wachezaji wakiwa wanashangilia, lakini pia wakiwa katika kipindi cha furaha. Namuona hapa Pacome Zozo, na habari hii inasema Yanga Sport Club yaanza ligi kwa kishindo, yaichapa KMC goli 5-0. Kutoka ukurasa 6 wa gazeti hili la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linaandika ACT yashangaza na TFF kuweza kukataza mchezaji kuingia mkataba binafsi na mshindani wa ligi kuu Tanzania bara. ACT Wazalendo washangazwa na TFF kuweza kukataza mchezaji kuingia mkataba binafsi na mshindani wa ligi kuu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moses Phiri atuma salamu Yanga Afrika, awaambia amejipanga kuweza kufunga mabao, huku ishu ya Simon Msuva kuweza kujiunga kati ya Simba na Yanga bado kala moto. Yeye afunguka kwamba timu yote ambayo itakuwa na dau basi moja kwa moja yeye ataenda kujiunga na kuweza kukipiga kunako ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2023-24, katika siku zikiwa zimebakia siku chache kabla ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Tunajua tarehe 31 ndiko ambako mwisho wa dirisha kubwa la usajili mwaka 2023-24 ndilo linaenda kufungwa. Je, Simon Msuva ataenda Yanga au ataenda Simba au atatimukia kunako nje ya mipaka ya Tanzania? Basi moja kwa moja hapa hapa tutakutaarifu. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema wape salamu Yanga yaanza kwa kishindo, yaichapa KMC goli 5-0. Wape salamu Yanga Afrika yaanza kwa kishindo, yaichapa KMC goli 5-0 pale kunako uwanja wa Azam Complex. Kunako ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika mambo ahidi, Mbombo ahidi mabao marudiano Bahir Dar. Mbombo ahidi mabao katika mechi ya marudiano na dhidi ya Bahir Dar. Ni mchezaji huyu wa kikosi cha Azam FC ambaye ameweza kuahidi kwamba katika mchezo wa marudiano basi moja kwa moja pale katika uwanja wa Azam Complex, uwanja wa nyumbani, wanaenda kuipa ushindi timu ya Azam FC na moja kwa moja kwenda kutinga kutoka hatua inayofuata ya michezo hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uskai atakiwa kuweza kuzichapa fari, huku Harden apigwa faini ya shilingi milioni 250 na NBA na Monti kuikosa Arsenal Septemba 3. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanashangilia katika ushindi wa hapo jana goli 5-0 dhidi ya timu ya KMC wadai kodi hawa jiji au manispaa ya Kinondoni. Na habari hii inasema Yanga waanza kwa kishindo ligi kuu Tanzania bara watuma salamu kwa wengine, waipiga KMC FC goli 5-0. Wenyewe waandika 5G katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika Simba Sport Club waambie kitu kuhusu Robertinho. Simba Sport Club waambie kitu kuhusu kocha wao Robertinho. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mkononi mwangu nikiachana na gazeti la Majira, sasa naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Stephane Aziz Ki, ambapo hapo jana aliweza kukipiga mpira safi kabisa mpaka watu wakasema Stephane Aziz Ki ameweza kuzaliwa upya. Stephane Aziz Ki yule wa ASEC Mimosas, basi huyo ndiye ambaye ameweza kucheza katika mchezo wa hapo jana. Na habari hii inasema Yanga yashusha 5G kwa KMC. Yanga Sport Club yashusha 5G kwa timu ya KMC. Mla denda kikangoni, mla denda kikangoni. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Guardiola mgonjwa afanyia upasuaji wa mgongo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Timu ya Poitabo yaingia kambeni. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abdalla Ninja asajiliwa Kongo. Abdalla Ninja asajiliwa Kongo, huku Chalinze yaja na uwanja wa kisasa. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sofia apewa deadline, huku klabu ya JZ kurudi kivingine, na West Ham bado wanamtaka Kudus. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa macho yangu na mikono yanaenda kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia yupo askofu hapa, na habari hii inasema uchaguzi KKT Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Uchaguzi wa KKT Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo ni mvutano mkali, huku baadhi wakitajwa kuwa na sifa kumrithi. Kambi zaundwa, Dr. Shoo awaonya wajumbe dhidi ya ushawishi wa fedha. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika ripoti maalum ambako wengi huweka akiba ya matumizi si uwekezaji. Wengi huweka akiba ya matumizi na si uwekezaji. Fumbo dola za mauzo ya nje kutoonekana. Fumbo katika dola za mauzo ya nje kutoonekana. 45 wahamisha makazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika TCD matokeo uchaguzi wa rais yapingwe mahakamani. TDC matokeo ya uchaguzi wa rais yaweze kupingwa mahakamani. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Buriani Khalid, Khadija Buriani Khadija katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa jamhuri, ni rais wa Zanzibar, na habari hii inasema vyama vya siasa vyatoa msimamo, Marekani, Uswisi, tunakubaliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika India yalipuka shangwe chombo kutua mezani. India yalipuka shangwe chombo kutua mezani. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashahidi mawili wa kuhamisha kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madini ya bilioni 9.2 yalivyoibwa na yameweza kunaswa, huku Yanga yakamilisha mawindo ya asasi. Katika ukurasa wa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti ya CAG, kasoro tatu kuu zinazodumu katika sekta ya elimu zaibuliwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani Zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Zitto Zuberi Kabwe, mwenyekiti wa ACT Wazalendo, na habari hii inasema wadau washauri serikali miswada ya katiba na sheria ya uchaguzi iwasilishwe pamoja. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakata la mbunge wa Ngorongoro sasa kutinga mahakamani, sakata la mbunge wa Ngorongoro sasa kuweza kutinga mahakamani, na utaratibu wa Epic na Plus F kujenga miradi 7 yenye thamani ya shilingi trilioni 3.7 ikiwemo barabara ya Arusha Kibaya Kongwe yenye urefu wa kilomita 453.4, huku majengo ya TANROADS Arusha ahidi kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi utakamilika kwa wakati. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Tanzania shika nafasi ya 4 barani Afrika kwa kuweza ubora usalama wa viwanja vya ndege. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yashika nafasi ya 4 bara Afrika kuweza kuwa katika ubora na usalama wa viwanja vya ndege. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuangaziwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema wasomi wa mpatano Rais Samia, wasomi wa mpatano Rais Samia waeleza namna ambavyo wanaendelea kuweza kuongeza ushirikiano na mataifa mengine, huku wataja sekta za viwanda, kilimo, nishati, madini, uvuvi pamoja na utalii zinavyokwenda kuchochea ukuaji wa uchumi. Katika ukurasa pili, ukurasa 3, ukurasa 4 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi wa Marekani, demokrasia inabidi iangaliwe mazingira ya nchi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAA yapongezwa kwa kuweza kushika nafasi ya 4 Afrika kwa kuweza kuwa na ubora na usalama wa usafirishaji wa anga. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika mhandisi Masawe aahidi kusimamia imara ujenzi wa barabara Arusha Kibaya Kongwe. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga sasa mikononi mwangu naliangazia habari la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako siku hii leo kuna habari picha hapo ikimuonesha yupo rais wa Zanzibar, lakini pia kwa mbali yupo waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kabisa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Na habari hii inasema Marekani ya shauri kuhusu demokrasia, Marekani ya shauri kuhusu demokrasia, balozi aitaka izingatie mazingira ya Tanzania, isisitize sio lazima ifanane kwa kila nchi, asema Tanzania inapiga hatua vizuri katika suala la demokrasia. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Rais Mwinyi atoboa ahadi za matumaini mkutano TDC. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Juhudi za Rais Samia zaleta mkutano Agref, juhudi za Rais Samia za uleta mkutano Agref. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto atamani miswada miwili itue bungeni. Zitto Zuberi Kabwe atamani miswada miwili iweze kutua bungeni, huku serikali yaimarisha kukabili matukio dharura. Aliyechanganya udongo wa muungano wazikwa Zanzibar, aliyechanganywa udongo wa muungano wazikwa Zanzibar. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nigeria yasimamishwa shughuli za Africa Unity. Katika ukurasa 6 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfumo wa ramani utambuzi kutambua changamoto Kanaji wa taarifa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ang'ara katika tuzo za maendeleo. Rais Samia ang'ara katika tuzo za maendeleo, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo, ni kiongozi shupavu, mzalendo na jasiri. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika diplomasia ya Samia yaikosha Marekani, diplomasia ya Samia yaikosha Marekani, huku balozi aleza alivyovutiwa na demokrasia ya Tanzania, sema lazima izingatiwe mazingira ya nchi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia afunguka kuweza kuisaidia na kuweza kuifanya Tanzania kuwa na uchumi mkubwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali itaendelea kuweza kudumisha demokrasia, Rais Mwinyi afunguka. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuzaa watoto wengi husababisha saratani, kuzaa watoto wengi husababisha saratani. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Demokrasia. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Demokrasia kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema Kinana Mnyika watifuana TDC, Kinana na Mnyika watifuana katika TDC, huku NIS kulipa fidia ndani ya masaa 24. Rais awapa tuzo utendaji bora. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watumishi 7 halmashauri kizimbani kwa kuweza kuiba wizi wa mabilioni. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aliyeshiriki kuweza kuchanganya udongo wa muungano afariki Zanzibar. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia Widodo deal done, Samia Widodo deal done, linaandika gazeti la Demokrasia kunako ukurasa wa 2 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na usiwape wapinzani wako ajenda za kisiasa. Ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kauli ya huyu Manyama. Na habari nyingine katika gazeti hili, mkataba wa bandari usitishwe tuanze upya, mkataba wa bandari usitishwe tuanze upya. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi ya Askofu Dr. Shoo kupanda jani la Israeli katika shamba la mtu. Askofu Shoo kupanda jani la Israeli katika katikati ya shamba la mtu. Katika ukurasa 10 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Demokrasia, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia azidi kufanya makubwa BRT, Samia azidi kufanya makubwa BRT, kilomita 26 kutoka darajani Kijazi Mbagala kuanza Disemba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamshukuru miradi ya Boost, wamshukuru miradi ya Boost, huku Mjema afungua mafunzo ya itikadi Dar es Salaam, aliyeshiriki kuchanganya udongo wa muungano wa fariki akiwa Zanzibar. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wananchi 7,000 wafikishwa na wafikiwa na huduma za uchunguzi na matibabu ya moyo kupitia mfumo wa tiba mkoba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndege isiyo na rubani yagonga jengo, huku India kutua na nchi ya kusini ya mwezi, huku Yanga Afrika washa 5G, Yanga Afrika washa 5G na kuweza kuidunda KMC goli 5-0 katika mchezo hapo jana, katika mchezo ambao ulichezwa pale katika dimba la Azam Complex. Habari nyingine katika gazeti Lingine tukiangazia katika gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema diplomasia Samia yaikosha Marekani, balozi yaeleza kuvutiwa na demokrasia ya Tanzania, sema lazima zingatie mazingira ya nchi, huku Rais Samia ang'ara tuzo za maendeleo, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo, ni kiongozi shupavu mzalendo na jasiri. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuzaa watoto wengi husababisha saratani, daktari afunguka, huku sakata la mbunge Ngorongoro lachukua hasura mpya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchungaji Lusekelo akosoa waraka wa Teke. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali itaendelea kuweza kuhudumia demokrasia, Rais Mwinyi. Serikali itaendelea kudumisha demokrasia, Rais Mwinyi afunguka. Katika ukurasa 9 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi unipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya busara, sauti ya hekima. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Kwa lugha rahisi nyakati zakasema, huu ndio mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa katika channel yako pendwa ya Sanga TV. Endelea kustay na sisi, endelea kubakia na sisi, endelea kusalia na sisi katika channel hii kwa taarifa, habari na matukio mbalimbali. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.